Wetu wa YouTube pale, ukija andika EastAfricaRadio unatupata vizuri sana, lakini vile vile kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii bana, Instagram, Facebook, X tunapatikana kama EastAfricaRadio, na mimi kwa akaunti yangu binafsi ni John Lupokela, Lupokela 15, lakini pia Godfrey Falsafa nampata pale, Godfrey Mchungu nampata pale vizuri, bila kumsahau mwandamizi Samson Charles, ni Samson_Charles ya Kiswahili, na mambo yanakuwa sawa.
Ndio. Of course. Charles.
Tuko kwenye wino mzito mzee.
Sawa, magazeti ni mengi sana. Sasa Nipashe ambayo ninalo hapa.
Wanasemaje?
Ukurasa wa mbele taarifa kubwa sana, waumini watinga kanisa la Gwajima, polisi watawanya, wasali pembeni na kuimba pembeni mwa barabara wakiwa na mabango ya kupinga kanisa lao kufutwa, wadai hawana pa kuabudu.
Kwa balaja.
Mmoja wa waumini anasema tunataka uhuru wetu wa kuabudu ubaki sehemu yake, kama wanadhani wana ugomvi na Gwajima wakae huko huko wamalizane. Sisi tunataka kuabudu, kwani Tanzania ni nchi ya amani na haya mambo kwetu hatuyataki. Taarifa hii bana imepewa uzito.
Kwa magazeti mbalimbali. Moja ya taarifa ambayo ilikuwa gumzo sana jana.
Ilikuwa gumzo kwa sababu unajua mimi nilivyomsikiza wakili wao Peter Kibatala, ni kama alifafanua.
Alivyozungumza.
Unajua moja kati ya changamoto kwenye mihimili ya haki, mara kadhaa huwa tunaona mara kadhaa ni kunaweza kukatokea maamuzi fulani. Kwa mfano wewe unaweza ukashinda fidia.
Ndio.
Nakupa mfano pale napoishi pale mamlaka ya maji ilivunjia watu
Pigi pigi pa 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 pa.
eneo la Tegeta Mkanada.
Nafahamu kule.
Ukitoka Tegeta Mkanada pale unashuka mpaka kama unaelekea IPTL hivi unapita kama unashuka IPTL watu walivunjiwa.
Watu wakavunjiwa maeneo hayo.
Watu walivunjiwa bwana, ikapita miaka kadhaa, wengine walipata matatizo nini, maeneo yalivunjwa isivyo sivyo.
Wakahama nini?
Watu wakaenda kufuatilia wakakuta alivunjiwa isivyo. Yani aliyavunja alivunja amevuka.
Wakaanza Sipo. Yaani alitakiwa kuna sehemu aishie inaonekana, yeye akapitiliza wewe.
Kuna sehemu aishie. Mimi nina family friend wangu mmoja, wao waliliwa, yani walibakiziwa vyumba vitatu.
Nyumba huko kwingine kaondoka.
Ilitafunwa kuanzia sebule yote, dining yote, yani ilitafunwa nzima. Na yule mama of course alifariki. Sasa walivyoenda mahakamani, mahakama ikathibitisha, oya nyinyi mmeone, inatakiwa mlipwe fidia.
Umeona?
Fidia yenu kakucha hapo sasa.
Sawa. Hiyo kesi imeshindwa miaka 5 sasa hizi. 5. Umeelewa? Ndio maana nakwambia moja kati ya changamoto ambayo inakabili muhimili wa mahakama ni utekelezaji wa hizi mambo ambazo zinatokea. Yaani watu wengi sana mahakama inaambia bwana wewe umeshinda labda nani yako labda ulikuwa ya fidia.
Umeshinda hii kesi fidia ulo nini?
Ila sasa upewa ule mzigo inakuwa tabu.
Utekelezaji labda.
Wale wananchi mpaka sasa hivi hawajalipa. Kwa hiyo mahakama ikishasema, yani kila mwananchi atakiwa ajengewe tena nyumba yake na nini na nini. Sasa nimerelate hiyo kutokana na wakili. Huyu wakili alisema hii barua kwanza imekosewa kisheria.
Wakili sio alivyozungumza.
Sawa? Kwamba kwanza kanisa liliandikwa silo na mambo kadhaa kadhaa, kuna baadhi ya mambo hamna.
Akataja hapo sio kauli na nini akataja.
Umeelewa? Sasa ile pale tayari na jinsi alizungumza jinsi ambavyo jaji alireact kwamba bwana labda kipo sawa, siwezi nikatoa nini sasa hivi.
Kuna kitu hapa kinaonekana kama hakiko sawa.
Sasa wakili wao akamwambia sasa sikizeni, Kibatala akamwambia inatakiwa kitu tu withhold labda kama kuandika upya nini bla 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 iwe hivi. Sasa ilibidi kwa kuwa yani kisheria iko hivyo ambacho kilitarajiwa
Lakini watu walichokuwa wanatarajia
kwamba okay, kwanza hii kanisa lilihusishwa kwa sababu
ni kama sio, inabidi iwe hivi.
unajua kwenye sheria kuna mtego mmoja Lupokela. Bwana, kukitokea doubt yoyote, au kutokea shaka yoyote kwenye sheria, hiyo issue babu ina, yani kwa mfano mtu akija kusema
Ikiwa ndio maana yes. Hiyo naifahamu. Fulani.
aliyenifanyia ubaya alikuwa Lupokela, alikuja na upara.
Alafu Lupokela mwenyewe hana upara.
Lupokela ana nywele.
Hapo sasa inakuwa kingine.
Babu, hiyo ngoma imeisha.
Mbona kuna mashaka hapa?
Hapa kuna shaka. Ndio maana hapa inaitwa beyond the reasonable doubt. Sasa
Pasipokuwa na shaka.
alichozua Kibatala ni doubt kwamba
Sasa Sam, yani unajua pale mimi nafikiri haikutoka ile official kutoka pengine kwa mahakama au sasa kwa mamlaka hizo ambazo zilitoa tamko la kufungia. Yaani ndicho unachokiona mimi. Kwa sababu kungekuwa na official kabisa Nafikiri hata mamlaka nyingine zenyewe zingeamua kufuata kile kilichotolewa kama official. Kwa hiyo shaka inaweza kubaki kwa shaka, lakini kwa sababu ni jambo linaloendelea, inabidi watu waendelee nalo.
Mwanzo kama watu walifuatilia vizuri ile sakata. Ile barua ambayo iko nasambaa kwenye mitandao ya kijamii mwanzo ilikuja bila saini ya msajili. Sawa eh? Baadaye
Nakumbuka baadaye akasema bwana utakuja nyingine.
ikaja saini ya msajili. Sawa eh? Na Askofu Gwajima katika moja ya chombo ambacho alichohojiwa akasema kwamba kuna mtu amekuja hapa kujitambulisha, tumemwambia aje kesho.
Nini nini?
Sawa eh? Sasa ukitazama wakahoja kwa ni kwamba kanisa ambalo linatajwa sio hilo ambalo limeandikwa kwa nini kwenye barua ya msajili. Sawa. Sasa na Peter Kibatala ukimsikiliza alijenga hizo hoja kwamba ile onyo la au ile hatua ya msajili haiakisi na kanisa ambalo limefungiwa. Sasa ukimsikiliza yule ambaye anaitwa Askofu Mwana Mapinduzi, na mimi juzi nimemsikiliza kuna ile kesi ambaye amejitambulisha kama ni naibu katibu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Sawa.
Lakini sasa unajua kwa sababu hiki kitu kiko kinaendelea mahakamani, si ndio? Si bado kinaendelea na wanafuata taratibu hizo. Mimi nafikiri tuyaache hayo ya kimahakama au tuyaache hayo ambayo yako kwenye mamlaka zao yaendelee huko, ila tu focus kwa kilichotokea jana.
Sasa jana chanzo chake sasa mahakama huku ni kama
Sasa huwezi chanzo chake ni hichi sasa.
Kwa sababu jana ngoja kwanza ni sisi tu,
yani ilikuwa kwa sisi tulivyoona blaza.
Yani naomba nimalizie, usinikatishe hoja yangu ya msingi.
yani ngoja.
Sawa.
Hoja yako ulikuwa unataka?
Hoja yangu ya msingi ni kwamba yani paka waumini jana wanazuiwa. Sawa eh? Tamko lilitoka na kuitoa kwa nani? Sasa ukimsikiza yule alijitambulisha kama ni Askofu na Mapinduzi. Sawa eh? Anasema kwamba kanisa ambalo limezuiwa sio kanisa yetu sisi. Kwa hiyo Jumapili tunaenda kule tukasali. Sawa. Na ukurasa wa Askofu Gwajima ukatoa hiyo posti kwamba tutakutana wapi ibadani. Sasa jana waumini ambao katika hizo clip ambazo zimesambaa sasa mtandaoni.
Video mbalimbali.
Video ambazo zimesambaa. Wanaonyesha kwamba polisi walikuwepo katika eneo la nini? La tukio, na waumini kama walikuwa wanafanya ibada, sawa, ibada nje ya kanisa lao.
Ya nani ya kanisa.
Umeelewa?
Lakini kama ukifuatilia zile clip.
Sasa Genesis hicho kitu mpaka waumini kusali. Kwa sababu kwa nini Jumapili iliyopita hawakusali?
Lakini sasa sikiliza. Jana kama unakumbuka ukisikiliza moja clip hapa, maana tamani mambo kwa ushahidi. Jeshi la polisi akamwambia kama mmemaliza kusali ondokeni. Tukubaliane kulikuwa na maandamano ndani yake katika kusali. Hebu sikiliza hii, maana imenilazimu niipige.
Sawa.
Sawa, ili tusikie mambo yalivyokuwa. Imenilazimu.
Kwa hiyo afande, tumeamua kuabudu hapa. Tumeabudu hapa sababu asiwezi kupanda mpaka taratibu wewe. Tumeamua kuabudu hapa kwa sababu pale kama unavyoona pamezuiliwa, kwa hiyo shughuli za huduma hazipo. Na watu, hii ni wiki ya pili hawajaweza kupata nafasi ya kuabudu na hakuna mahali popote pa kuabudu. Sasa kwa sababu ya kuepusha fujo tukaona tusogee, na kwa sababu wengine wengi walikuwa na taarifa hii, kwa hiyo wamekuja, tukaona kuliko kuwarudisha nyumbani, basi tufanye ibada fupi hapa, afu baadaye tuweze kuendelea na shughuli zetu.
Sasa ibada zimekwisha, muondoke.
Ndio tulikuwa tunaimba,
Tunaomba muondoke kwa sababu eneo hili ni eneo sio neno kanisa.
tumemaliza kutoa sadaka na tunaanza kumalizia.
Basi malizeni muondoke.
Tunamaliza pale na hakuna fujo inatokea.
Tunaomba muondoke. Tunaomba sasa muondoke sasa. Tunaomba muondoke. Basi muondoke. Mmetosha, muondoke. Hatuhitaji kutumia nguvu. Najua mnajua nini kinaendelea, naomba muondoke. Basi waombe watu wako muondoke.
Kwa wema tumekuja hapa.
Basi waambie haya, waombe waambie. Waambie sasa.
Unaona?
Kwa hiyo ilikuwa ni ibada inaendelea.
Hivyo ndivyo mambo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukisikiliza polisi hakukataza, kama mmemaliza haya ondokeni.
Yani
Si unaelewa nicho kwa. Kwa hiyo mimi maana yangu mimi nazungumzia pale.
Au cha kufanya.
Tuachane na haya sio wewe.
Cha kufanya mimi naona domain and range all real numbers. Ushakusoma hizo hesabu?
Domain.
Ushakusoma hizo hesabu?
Hizo hesabu hatari sana hizo mwanangu.
Kwa mzuri hesabu. Ulipiga swaki baba?
Ulikuwa mzuri?
Huwezi kujua ni vijana ngapi sasa.
Hakuwa mzuri wa hesabu. Wewe mwambie tu.
Huwezi kuwa mzuri, huwezi kuwa mzuri kuna kila kitu.
Wewe mwambie sio mzuri wa hesabu kakwambia, si basi.
Lakini hizi za domain and range
Hizo nazijua.
Hizo zote lazima mpitie.
zilikuwa maarufu kinoma yani. Na sisi wavivu wa kutafuta domain and range tulikuwa tunaandika tu all real numbers.
Lazima.
Kwa mimi ninachoona kwenye hii sakata kwa sasa, tuseme tu domain and range, all real numbers.
Nisikize ngwambie bwana. Sisi tuachie wenye mamlaka na tunaziheshimu, na sisi kazi yetu kuripoti zile taarifa ambazo zinatolewa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa mfano kama hiki kimetokea jana, waumini kidogo, yani kulikuwa na sintofahamu, si ndio? Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, ukipita eneo hilo la Ubungo kwa mbele pale, sintofahamu. Lazima kila mtu ni taarifa ambayo ipo imeonekana.
Kuna nini?
Na sisi tumepita nayo kutokana kwenye magazeti pia imeandikwa, lakini sisi tunaheshimu, tunasubiri taarifa rasmi. Sawa bwana eh? Kama ndio sijui mahakama imesemaje, basi sisi tunasubiri zile taarifa rasmi. Hawa wenyewe wenye kanisa lao wamepata taarifa rasmi zikoje, basi sisi kazi yetu bwana kwenda na zile taarifa zilizo rasmi. Of course yes, umepitia hapa, umeitaja hiyo kwenye mitandao imepostiwa na mwenye kanisa lake na nini na nini.
Sawa.
Hayo ni hapo pia mitandaoni huko. Ni jambo ambalo mtu ukienda unathibitisha tu, unaona bwana watu walizungumza hivyo.
Sasa wana, wakati hayo yanajiri,
Haya ya ku nani mabomu ya machozi nini.
ngoja tumtishie kidogo mchungu ambaye hajaoa. Katika ukurasa wa 18 na 19 wa Nipashe, ukatili wa nyumbani wa watesa wanaume kimya kimya.
Na jana ilikuwa siku ya baba.
Kimya kimya, yani unaminywa kimya kimya.
Taratibu. Kuzungumza.
Ukiuliza nimekufanya nini? Hapana. Hajamfanya lolote.
Ukatili?
Wa nyumbani watesa wanaume kimya kimya. Mwanaume mmoja ananukuliwa hapa akisema, lakini hawa wanaume huu wahudhurii vikao. Wao tunafanyaga vikao pale Mlimani City. Sasa mwanaume anasema ilifika wakati nikitoka kwenye biashara zangu napita kijiweni ninakaa mpaka saa 5 usiku. Najua huo muda atakuwa amechoka, yani waifu.
Ni kweli. Yaani kuna wanawake bana wako hivyo.
Anasema hata nguvu ya kurusha sufuria atakuwa hana. Yaani huyu ni mwamba, huyu ni legendary. Anaamua kumute.
Ana principle. Toa kweli, ifike sehemu, ifike wakati Sam tukubaliane wakina
Kuna
Ila
baba na wenyewe wazungumze. Ni ukweli usiopingika, wako wanaume wanapitia ukatili mzito sana.
bro, mimi hizi taarifa ndio maana nikasema ngoja kwanza tumshtue kwanza mchungu ambaye hajaoa.
na hawasemi.
Kwa sababu
Lakini mambo mimi mpaka siamini.
wewe uamini tu mjomba, me I'm telling you,
Uamini vipi? Mambo yapo hayo.
Yaani wanapitia vichapo.
wanaume wanapitia ukatili mkubwa sana.
Alafu unajua mimi nahisi wanaume wanapitia kwa sababu
Lakini baadhi yao
baadhi yao wanapitia kwa sababu unajua sauti ya mwanaume kulia haipendezi.
ndio hapo sasa. Sema vizuri.
Unaweza ukasikia mtu anapiga jinsia nyingine ukasikia nakufa. Sasa kwa mwanaume unajua ile lolo.
Kuna watu
Kimya kimya yani.
Yaani ni kama haikuji hivi. Sasa unakuta tunaamua kumute hivi.
Jana
na kulia ni mojawapo ya
kutoa
Kurelease nani?
kurelease, of course.
sumu zile.
Ni sumu machungu.
Jana nilikuwa napiga story na mmoja msaikolojia, rafiki yako, rafiki pia, ambaye yeye huwa anaangazia zaidi za saikolojia ya kina baba. Na moja kitu ambacho alikuwa ananiambia ni kwamba wanaume wanapata sana msongo wa mawazo kutokana na hizi familia. Unajua jana ilikuwa siku ya wakina baba duniani baba, siku ya baba. Sio wanaume, baba. Sasa wanapata msongo wa mawazo kutokana na hizi familia, na sio tu majukumu ambayo yanamuandama mwanaume, lakini wakati mwingine ni stress kutoka kwa manyanyaso ambayo anayapata. Na mbaya zaidi ni kwa sababu hatusemi. Kwa hiyo hiyo unayosema Samson kuhusiana na wanaume kupitia unyanyasaji, ni kweli wapo wanaume wanapitia manyanyaso makubwa, lakini wanashindwa kuzungumza. Kwa hiyo ifike sehemu tukubaliane na wenyewe tuwe sehemu ya kuzungumza.
Kama tatizo ni kubwa, wanawake huwa wanaandamana. Sawa, kudai hizo, kupaza sauti kwa vyombo husika.
Kupaza sauti. Kutoka kama sehemu ya elimu.
Na zimetengenezwa sasa hivi hizo wizara nyingi za maendeleo ya jamii, si ndio?
Ndio.
Wanawake wakaenda mbali zaidi wakakutana mwaka 95 Beijing kule kuzungumza mambo yao.
Wakajadili.
Basi sasa hivi ni wakati wa msingi sasa wanaume nao waweze kutoa changamoto zao, kwa sababu kama kuna tatizo afu alisemwi, Watu wanalilia chumbani.
Iwe zamu ya wanaume.
Maana ni kwamba hiyo shida ni nini? Shida ni kubwa.
Tatizo kwenye kuzungumza.
Inahitaji watu wa, na niliona kuna mahali watu wanaume waliandamana.
Tatizo kwenye kuzungumza ile ilikuwa mkoani ile.
Kwamba yes, kama kwamba wanateswa.
Unajua ukifuatilia sana mwanaume kuna mambo mengi sana huwa anakaa kimya. Yaani kwa mfano kuna vitu vingine huwa vinahitaji mwanaume atoe kelele, lakini wanawake wanasema mnatutegea.
Akausha kimya.
Nakaa kimya.
Alafu Samson,
Yaani katika kila maeneo
Sasa kukaa kimya
wanaume wanapenda kukaa kimya.
mwanaume akipigwa anakaa kimya.
Kuna maeneo mengine anakaa kimya.
unajua nikwambie kitu.
Mwanaume akichapwa shuleni, unajua zile za shuleni. Mimi nishai kushuhudia mtu shuleni, shule niliyosoma mimi Olevo, amechapwa hivi akanyanyuka. Yaani true story kabisa. Yaani unataka kila anayepigwa anaguguna, yeah, unajua yeye ameweza kumchapa, akanyanyuka, akafuta mikono, akatambaa.
Kaondoka.
Tuliokuwa assembly tukampigia makofi. Bwana aliitwa, aliongezwa zingine.
Pigwa nyingi sana.
Hasa nikajiuliza kosa lake nini? Lakini ukuta mwamba alikuwa anaugulia ndani kwa ndani.
Kwa sababu hajalia moyoni moyoni. Sasa ndio
Unajua? Sasa huu silent wetu, kwa sababu ukisoma hapa moja kati ya wanaume anasema katika ukurasa wa 19 wa Nipashe ukipitia leo, anakwambia hivi, kingine kinachotusababisha wanaume tufiche mateso yetu ni kwamba chama cha kutetea wanaume hakijulikani, tofauti na vyama vya wanawake.
Ndio maana kanasema yani hiyo hoja inajengwa na mtazamo wa kijamii na kiutamaduni.
vina viko mstari wa mbele sana.
Yani namna gani sisi nchi zetu za Kiafrika zimejenga kwamba mwanaume ni mtu ambaye, mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni kichwa cha familia. Sawa, sasa
Na zile zile za kuanzia udogoni, hutakiwi kulia wewe mwanaume.
huo mtazamo umejengeka kwamba wanaume wengi wakipata changamoto, sawa, yani kuzungumza mbele ya jamii, kwa mfano mimi napigwa, nanyanyaswa, nateswa ndani ya nyumba, maana ni kwamba ni kama dharau katika nini, katika jamii. Sasa mtazamo wa kijamii umeshape namna gani wanaume waweze kubehave. Lakini ukitazama sasa shida ambayo ilikuwepo ni kubwa, changamoto ya afya ya akili ni kubwa.
Okay.
Sasa watu waendelee kunyamaza au waseme sasa, ili mwisho wa siku kuweza kuweka huo usawa ambao umekuwa ukipiganiwa.
Au tutoke nje. Ndio nasema imefika sehemu tutoke na kwenye ukatili hapo. Hiyo na support hiyo point yako kwamba sasa imefika sehemu wakina baba ambao wanapitia hizo changamoto. Kwa mfano kuna rafiki zangu wale wanaume wasio nini wanaopigwa sijui wanaopigwa. Kuna moja chama sijui wanaume wasiofanya nini nafikiri wako wamejipambanua hivyo, wanaoteseka kwenye ndoa sijui hapo hivyo. Alafu kingine lazima ifahamike. Unajua tukizungumzia ukatili kwa wanaume sio lazima jamani usikie eti napigwa. Sio issue ya kupigwa hapa. Sio issue sijui upigwe sijui sufuria na nini. Huko ukatili mwingine wa maneno tu. Brother, unaambiwa wewe mwanaume gani wewe? Tayari ni ukatili, si unaelewa vizuri. Pesa huna, si nini?
Kwanza
Yaani kuna maneno fulani hivi ambayo unaambiwa tayari yenyewe ni ukatili. Wewe mwanaume kwenye wanaume wewe.
Na ukimwambia mwanaume ni mwanaume gani, unamuondolea confidence kubwa sana.
Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo na yenyewe ni ukatili ambao ukatili mtu anakutana nao.
Kwa sababu sifa kubwa ya mwanaume, sifa kubwa ya mwanaume ni confidence.
Afu unamwambia wewe mwanaume gani?
Sasa ukimwambia mwanaume gani, tafsiri ni kwamba unaondoa ile ability yake kama mtu kabisa, na hapo umemtesa kisaikolojia.
Kwa hiyo umemnyanyasa.
Hebu kwa mfano mwanaume anaambiwa kwamba wewe ni mwanaume gani?
Mtu anakaa
Mwanaume suruali, huna hela, huna lolote.
Wewe mwanaume nini? Wewe una nini?
Sasa pale kumbuka hajapigwa. Hajapigwa pale.
Hajapigwa lakini tayari saikolojia yake.
Hajapigwa. Sasa saikolojia yake akitoka pale, sawa, inakuwa ni saikolojia ambayo kwa kweli ni mbaya sana sana.
Tayari simo.
Na bad enough ni kwamba huyu mwanaume akaambiwa hivi, ameambiwa chumbani. Hasemi sasa.
Alaka nayo.
Maana ni kwamba sasa anakuwa anaishi nayo miaka na miaka. Ali, sawa, atoi zile sumu zake.
Umeona?
Kwa mwisho wa siku sasa tatizo la afya ya akili kwa wanaume ni kubwa sana.
Sawa, twenzetu Samson.
Bwana, kwingineko bwana, taarifa zinaendelea kurindima kuhusiana na Iran dhidi ya Israel.
Ah bana, hiyo vita hatari. Hiyo vita hatari. Tumefikia wapi?
Na taarifa hapa zinaonyesha ziko nyingi katika habari za kimataifa kwenye magazeti ya leo, huku taarifa za sasa zikisema Iran imeachia mashambulizi mapya ya anga baada ya mauaji yaliyotokea pale Tehran iliyosababishwa na majeshi ya Israel.
Ndio.
Sasa hayo madude bwana ameendelea, na jana ya Jumapili
Yeah.
mashambulizi ya Israel yalimuua Mkuu wa mmoja kati ya wakuu wa majeshi pale Iran, majeshi ya kiintelijensia pale, huku Waisraeli zaidi ya 10 pia wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Iran. Bwana, moja kati ya issue ambayo inasemwa hapa, unaambiwa bwana, Iran inatumia madude ambayo hayadakiki,
Hatari ya teknolojia uwezi, yani wanasema vile vyombo vya kiteknolojia vya kitaalamu vya Israel au
Unaita
vinashindwa
inaitwa
Marekani haviwezi kuzuia.
yani sana story ya mtambo kugundua wezi umeibiwa.
Bana we umeibiwa, wezi wanaiba tu.
Yani mtambo unanusa wezi, ila unaambiwa ulifika airport fulani ya nchi fulani hivi, mtambo watu wakauiba.
Ukashindwa mtambo wenyewe ukaibwa, watu wamepita nao.
Watu wakasema mtambo vipi? Sasa mimi bana ikaniogopesha kwamba kuna nchi kimya kimya hii dunia ni kama hazitaki kuika kwanza.
Ina vitu vikubwa.
Nchi kama Iran huwezi ukaisikia kwenye kujitutumua kwenye nini nini.
Oh, sijui nini vifaa vikubwa na nini.
Tuna nchi hapa duniani mpaka yani kwanza inatoa series hizi movies series ambazo za kijasusi, unasema kama hii ni movie.
Ya vifaa. Je, uhalisia inakuwaje?
uhalisia ukoje?
Lakini vita hii mchungu sijui tunaitazama kwa namna gani sana. Maana inazungumzwa kwenye njia,
Mpaka nimeona hadi Trump kaogopa akasema wasikizeni waambie, hebu kaeni
umeona yani
Yes.
pamoja.
Kwanza imekuwa ni vita ya kihistoria ukitazama kati ya Iran na taifa la Israeli.
Israel.
Na kwenye historia mabadiliko ya kisiasa ya kijiografia kwenye Mashariki ya Kati yalianza mwaka 1979 pale ambapo Iran walivyofanya mapinduzi ambayo wanaita mapinduzi ya Kishia, yakamleta kiongozi ambaye anaitwa Ayatollah Ruhollah Khomeini. Sasa katika Irani, Ayatollah maana ni cheo cha kidini. Kwa sababu Ayatollah katika nchi ya Irani kuna mtu anaitwa Supreme Leader, kiongozi mkuu wa nchi ambaye sasa huyu anatakiwa ana cheo cha kidini. Lakini pia anakuwa ni mkuu wa nchi. Alafu kunakuwa kuna rais ambaye anakuwa anaongoza shughuli za kawaida za kila siku. Sasa Israeli amekuwa na utofauti na Irani kwa sababu Irani amekuwa akiyasapoti makundi ya itikadi kali ambayo tunaita proxy. Kuna kwamba Hamas pale katika eneo la Gaza, kuna Houthi katika nchi ya Yemen na kuna Hezbollah katika eneo la Lebanon. Na haya makundi Iran amekuwa akiyatengeneza kwa sababu anataka kupeleka ushawishi wake katika eneo la Mashariki ya Kati. Yaani Iran anataka kukifanya ni kuhakikisha kwamba nchi zote za Kiarabu zinakuwa zinafuata itikadi ya Kishia. Kwa sababu katika siasa za Mashariki ya Kati kumegawanyika kati ya Sunni na Shia. Ukienda kule Saudia hawa ni wa Sunni, Irani ni wa Shia. Ukienda kule Yemen ni wa Sunni, Lebanoni kuna wa Shia. Sasa zimekuwa siasa ambazo Iran amekuwa akitumia kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapeleka ushawishi wake Mashariki ya Kati. Sasa Iran amekuwa aamini tangu mapinduzi ya mwaka 1979, aamini uwepo wa taifa la Israeli. Wanaamini kwamba kuanzishwa kwa taifa la Israeli mwaka 1947 na mwaka 1948 ni kama ni taifa la kimbinu. Wamewekwa pale kwa lengo la kuharibu nchi za Kiarabu. Sasa katika eneo Mashariki ya Kati, taifa kubwa katika teknolojia ni taifa la Irani. Na Sam, unapozungumzia Irani, hawa ni Wapersian, washie kutawala hii dunia. Kwa hiyo teknolojia yao wamekuwa wakitengeneza wao wenyewe, hawategemei Urusi wala Marekani.
Iko juu. Sijui Marekani.
Kuna vita ya Urusi, Irani anamuuzia silaha Urusi, zile drone za Shahed.
Urusi.
Sawa, chukua.
Bana chukueni sasa hizo.
Sasa Israeli wanafanyaje? Kwa kutumia Mossad na Shin Bet. Wanachofanya wao ni kwenda kufifisha juhudi za Irani kuweza kufikia kutengeneza bomu la nyuklia.
Nuclear.
Mossad ni shirika la nje la ujasusi la taifa la Israeli. Kazi yao ni kuangalia misimamo ya mataifa ya Kiarabu, kuangalia uelekeo wa kisiasa na matishio ya kiusalama. Kwa hiyo wamekuwa wakiwaua viongozi. Kwa mfano, mwaka jana 2024 Iran ilipoteza kiongozi wao maarufu Ibrahim Raisi kwenye ajali ya ndege, ikampoteza katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah, ikampoteza Ismail Hania, ikampoteza Yahya Sinwar. Lakini vile kutazama Iran, Israeli chini ya IDF imekuwa ikiwaua wanasayansi wa taifa la Iran ili mwisho wa siku sasa wasiweze kufikia kutengeneza bomu la nyuklia.
Acha bana.
Kwa hiyo tangu katika miaka 20, wanasayansi wa Iran wamekuwa wakifanya wakiuliwa. Ndio maana hata juzi kumsikia Netanyahu anasema kwamba tukiwaacha Iran ndani ya mwaka mmoja wataweza kufikia kutengeneza bomu la nyuklia.
Malengo yao, yani watafikia malengo yao.
Na kuna hii dunia nikwambie, ukishakuwa na bomu la nyuklia huwezi nchi ambaye akakugusa. Leo hii Korea Kaskazini Marekani anamuogopa, China anaogopewa, Urusi anaogopewa, Pakistan anaogopewa.
Zona vitu vyao.
Sasa kama Iran akiweza kufikia ndoto ya kutengeneza bomu la nyuklia, itakuwa ni hatari zaidi Kwa usalama wa Israeli.
Waisraeli ambao wenyewe ni
Sasa
Kwa Mossad wanachofanya ndo
wakubwa pale.
kufifisha zile juhudi.
Jitihada.
Sasa kimkakati eneo la Iran ni eneo la kimbinu zaidi. Kwa mfano, nchi ya katika ukanda wa Mashariki ya Kati unazalisha mafuta asilimia 49. Asilimia 20 ya mafuta yanapita katika Ghuba ya Uajemi, katika mfereji ambao unaitwa Hormuz. Sasa Irani anamiliki uchumi wa dunia wa mafuta kwa asilimia 20. Kwa hiyo vita yoyote ya Iran na Israeli katika Mashariki ya Kati itaenda kupelekea mzozo mkubwa sana wa kiuchumi kuhusu mafuta. Kama unavyojua hii dunia asilimia 87 inaongozwa na sekta ya mafuta.
ya wese.
Sasa kama Irani ikianguka kama vile ambavyo walivyofanya Afghanistan au Syria, Lebanon, maana ni kwamba wataenda kufifisha juhudi za nchi za Kiislamu kuweza kuwa kubwa. Sasa hapa kutazama imekuwa ni vita ya kimkakati, lakini vile vile Marekani, kwa nini tunasema ni taifa la kimbinu? Kwa sababu taifa la Marekani, tunasema ili kwa mfano uweze kushinda urais Marekani, lazima msimamo wako kuhusu Israeli uweze kuweka wazi. Yaani leo hii unapochukua mfano Trump, unapotaka kuwa rais wa Marekani, lazima useme kwamba mimi nitaisaidia Israeli.
Aseme.
Na Marekani kuna taasisi tatu. Kuna moja inaitwa AIPAC, inaitwa American Israel Public Affairs Committee. Kuna Christian for United States for Israel na kuna Israel Foundation. Hizi ni taasisi ambazo zinaamua nani aweze kuwa rais wa taifa la Marekani. Hawa ni Wayahudi. Wayahudi unajua wana ushawishi wa kifedha, wa kiteknolojia. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakishawishi sera za Marekani dhidi ya Mashariki ya Kati. Ndio maana ukiona kwa mfano akiingia Trump, akiingia Biden, si Obama, wote wamekuwa wakisupport taifa la Israeli.
Wanaulizwa kwanza unawafanyia nini?
Wewe msimamo wako ukoje? Kama msimamo wako ni tofauti, hauwezi kushinda urais wa Marekani. Sasa taifa la Israeli lilianzishwa kwa lengo kisha kwamba hakuna nchi yoyote kubwa inaibuka katika eneo la Mashariki ya Kati. Na wote wameshamaliza. Wamemaliza Lebanon, wamemaliza Syria, wamemaliza Afghanistan, Iraq. Alobaki ni Iran. Kwa hiyo akidondosha Iran, nani atafuata? Atafuata Urusi. Nani atafuata? Anafuata China. Kwa hiyo huu ni mpango ambao unaweza ukafika miaka 600 tokea sasa. Kila nchi ukishazimaliza, dunia itakuwa sania kwao.
No, wa Marekani.
Kwa hapa ni mmoja mmoja hapa anamalizwa.
Ni mipango ikisomwa lakini
Ni mipango ya muda mrefu.
Sasa nilikuwa nawaambia nyinyi nani, nyinyi chombo cha habari msimuibe nani nyinyi nani, msimuibe Godi.
nani? Msimuibe. Hizo anazitoa wapi kwanza?
Nyinyi wasajili nyinyi.
Ati msimuibe nani?
Dirisha dogo la usajili nyinyi nani, msimuibe Godi.